Sitolipa kisasi, ndugu zangu, sitolipa kisasi, mama oh, sitolipa kisasi, japo moyo umeuma sana, sitolipa kisasi, japo moyo umeuma sana, sitolipa kisasi. Kisasi ni cha Bwana, kisasi ni cha Bwana. Mwanadamu mimi ni nani hata nilipe kisasi? Kisasi ni cha Bwana, sitolipa kisasi. Haye, mimi siyo zuzu, nimeamua nyamaza. Sio kama siyaoni, ninalinda moyo nisijetonesha vidonda vilivyonitokea katika maisha. Hata hivyo natangaza, nimefundwa na Baba, sitolipa kisasi. Kisasi ni cha Bwana, sitolipa kisasi. Ne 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 ne. Na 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 na. Sitolipa kisasi, ndugu zangu, sitolipa kisasi, mama oh, sitolipa kisasi, japo moyo umeuma sana, sitolipa kisasi, japo moyo umeuma sana, sitolipa kisasi. Ulinisukuma sana ili nianguke, lakini huyu Mungu kanisaidia. Ukanitoa machozi kuniaibisha, ukanitenda hila kunizunguka, lakini huyu Mungu kanisaidia. Kisasi ni cha Bwana, yelelelele. Sitolipa kisasi, ndugu zangu, sitolipa kisasi, mama oh, sitolipa kisasi, japo moyo umeuma sana, sitolipa kisasi, japo moyo umeuma sana, sitolipa kisasi, sitolipa kisasi, sitolipa kisasi, sitolipa kisasi, sitolipa kisasi, sitolipa kisasi, sitolipa kisasi.
Dotan. Sema tena Dotan. Mara ya tatu Dotan. Basi Yusufu akawafuata ndugu zake akawakuta huko Dotan. Sema Dotan. Watu wa Mungu, bado tuko na Yusufu akiwa na sifa na kanuni katika nguvu ya kuumba. Ya kwanza tumeiona kujiungamanisha na baba yake. Sema amen. Ya pili tunajiona anavyokuwa na uwezo wa kutamka. Zote zile kanuni mbili zinazotakiwa ili uwe na nguvu ya kuumba, Yusufu tunamuona anazo zote mbili. Sema amen. Bwana asifiwe tu wa Mungu.
Anampenda baba yake upeo, sio kinafiki, anampenda kuliko kawaida. Na inaonyesha kwa kumpenda baba yake akabeba baraka zote zilizo ndani ya baba yake. Sio wengine hawakubarikiwa, hapana, ila yeye alibeba kifurushi kikubwa cha baraka. Na kwa sababu ya kibali kile wakamchukia. Na anakuwa na uwezo, alichokiona rohoni anakitamka. Na tumesema kanuni, ili uweze kuiona nguvu ya kuumba inafanya kazi kwako, ina apply kwako, lazima uwe na kanuni hizi mbili: kujiungamanisha na kujua kutamka. Sema amen. Usijue tu kutamka wakati hujajiungamanisha na baba yako, na usijiungamanishe peke yake na baba yako wakati wewe unakuwa mvivu kutamka, utashindwa kuumba. Sema amen. Bwana asifiwe sana. Ulimwengu tulionao, wengi wanajua kitu kimoja. Anaweza akajua kutamka, lakini ni mgumu kujiungamanisha na baba yake. Mwingine amejiungamanisha na mpenda babake, anamu-appreciate, lakini ni mvivu kutamka. Sema amen. Bwana asifiwe sana. Kutamka kuna mambo mengi, kuna njia nyingi. Unaweza kutamka kwa kuomba. Sema amen. Wengine ni wavivu, kumbe ndani ya kuomba ni moja ya kutamka. Sema amen. Huwezi kusema naomba kisiri kisiri, hatuna maombi ya kisiri kisiri. Sema amen. Kisiri kisiri maana yake hata rohoni hakusemi. Kama huna mamlaka ya kuumba, ambayo mamlaka hayo yanatokana na nguvu za Roho Mtakatifu. Na huyu Roho Mtakatifu ndio mtaalamu wa mambo ya rohoni na yale ya mwilini. Hakuna kitu ambacho kina uthamani mkubwa kwa Mkristo kama Roho Mtakatifu. Piga ua garagaza, tembea kokote kule, heshimu sana kutafuta nguvu za Roho Mtakatifu. Nguvu hizi ndizo zinafanya kanisa liwe hai. Nguvu hizi ndio zinafanya Mkristo awe hai. Nguvu hizi ndio zinafanya Mkristo aheshimike na mashetani. Yajue Mbagala kuna watoto wa Mungu. Na nguvu hizi zinajitenga na pepo, zinajitenga na wachawi, zinajitenga na wafuga majini. Hizi nguvu ni tofauti na mamlaka za kina Maimuna, ni tofauti na mamlaka za Makata, mamlaka za jini Anzula, mamlaka za jini za Jalalani, tofauti kabisa. Hizi nguvu ni pure from heaven. Sema amen. Hizi nguvu ni tofauti na nguvu za miungu. Hizi nguvu za Roho Mtakatifu ni nguvu za Mungu, sio nguvu za miungu. Are we together, church? Kuna kitu unanielewa? Na Roho anapoingia ndani ya mtu, anaingia akiwa na pakacha kubwa lenye vitu 18. Vitu 18 unavigawa kwa mbili. 9 ni matunda ya Roho. Sema matunda ya Roho. Alafu 9 ni vipawa vya Roho, karama za rohoni. Tofauti yake ni hii: vipawa anavyokuja navyo Roho Mtakatifu, vingine watu walizaliwa navyo. Sema amen. Anaweza kazaliwa anacho hata kama Roho hayupo. Kuna mtu unanielewa? Kuna mtu unanielewa? Kuna vingine mtu anazaliwa nacho kabisa, lakini hana Roho.
Kipawa, lakini tunda lazima Roho aingie. Kwa nini? Kwa sababu kipawa ni jinsi ya kukitukuza au ni jinsi ya kutukuza utendaji kazi wa Mungu na jinsi ya kufanyia kazi utendaji kazi wa ufalme wa Mungu. Lakini tunda ni tabia ya ufalme wa Mungu. Kuna mtu unanielewa? Tofauti ya vipawa na tunda. Kwa hiyo Roho anayekuja, Wakristo wengi wanashika karama, wanapenda karama, wanapenda vipawa, lakini hawagharamii kupenda matunda. Na nataka nikwambie Mbagala, heaven, mbinguni, hatutaenda kwa karama, tutaenda kwa matunda. Wenye matunda ndio wataenda heaven. Wenye vipawa wanaweza wakawa na vipawa wakaishia duniani, kwa sababu karama na vipawa vinaigwa na pepo, vinaigwa na waganga, vinaigwa na mashetani, lakini tabia ya watoto wa ufalme haijawahi kuigwa na mashetani. Haleluya! Kanisa la Bwana, haleluya! Na kanisa ili liwe kanisa la Mungu sio kwa sababu ya vipawa, kwa sababu ya tabia, matunda ya Mungu aliye hai. Na ili uwe na kipawa kizuri lazima utunze matunda kwanza. Mtu yoyote anayetunza kwanza kipawa akasahau matunda, mtu huyu ni hatari, baadaye ataigamia upande wa shetani. Mbona mnaniangalia vibaya? Mwambie mwenzio ndio injili za siku za mwisho. Na hizi ndizo wanazotuchukia sana watu kwa sababu ya ukweli huu tunaousema. Dunia ya leo wengi wanakimbilia kwenye vipawa. Sema amen. Lakini kumbe mhimili wa kanisa ni matunda. Tunda ni tabia ya Mungu aliyekuumba. Karama zilishawekwa photocopy na shetani. Matunda hayajawahi pigwa photocopy na shetani. Mtaelewa tu. Naelewa kuna ukakasi, mtaelewa tu. Sema amina watu wa Jehova. Leo hii nikifika sehemu nikifanya miujiza, watu watanitukuza. Kwa sababu watu wanakimbilia karama. Kwa sababu hiyo, kwa sababu hata watu wana uwezo wa kukopi karama. Na nataka nikwambie, sema amen. Mtu wa Mungu sema amen. Makanisa mengi yatafeli kwenda kwa Bwana kwa sababu yanakimbilia vitu ambavyo vinaigwa na shetani. Ukiniambia kuponya, hata waganga wapo wanaoponya. Haujawahi ona au kwa sababu tunawasiliba sana? Sema amen. Bwana asifiwe sana. Lakini mganga hawezi kuwa na fadhila, tunda la Roho. Hawezi kuwa mvumilivu. Uvumilivu ni tunda la Roho. Sema amen. Ndio maana mtu asiye na Roho Mtakatifu anaweza kusema nimevumilia sana sana, lakini sasa basi mimi nakwambia hii ndoa imeisha sasa hivi. Nimevumilia sana. Lakini mwenye tunda la Roho hawezi kusema hivi. Sema amen. Mtu wa Mungu sema amen. Kwa hiyo anayeweza kukutia wewe nguvu ukafanya fadhili kwa baba yako ni Roho Mtakatifu.
Uombe basi wewe. Uombe.
Sema amen. Watu fulani nilienda nchi fulani, sio nchi ya Tanzania. Nilienda, ilikuwa nchi gani ile? Ni nchi ya Ghana. Wakati nahubiri, nilikuwa nahubiri mambo yanayohusu mtu kupokea, kufanya afanikiwe. Sema amen. Kelele zilikuwa nyingi. Siku ya nne nilipogeuka kwamba kusema mambo ya rohoni, kumbe wale watu hawapewagi vitu vya rohoni. Kila siku wanashinda kuongea mambo ya shetani. Sasa shetani hata ungekaa mwaka unamzungumzia, hana faida kwako.
Zungumzia mtu mwenye faida. Yule akikaa, the Bible says, neno langu likikaa kwa wingi ndani yenu, ombeni lolote. Lakini ukikaa na mbinu za shetani moyoni mwako, utaendelea kukong'otwa. Naongea na kanisa la Bwana. Nimekwambia leo tunaagana, sema amen. Kesho tunanawa mikono. Sema amen. Sema amina watu wa Jehova. Sema amen. Sasa katika ulimwengu wa leo lazima Mkristo utambue kutafuta kwa gharama Roho Mtakatifu. Ndani ya huyo ndio kuna nguvu ya kuumba. Ninaposema mheshimu baba yako wa kiroho, huwezi ukafanya jambo hilo kama hauna nguvu za Roho Mtakatifu. Utamuona ni wa kawaida, maana anapanda magari yale yale mnayopanda, anaona njaa kama wewe. Unaweza ukafanya chochote kibaya kwa ajili yake, lakini ukiwa na Roho atakukumbusha kwamba huyu ni Masihi wa Bwana, usimguse vile unavyotaka kumgusa. Na ukijiungamanisha na baba yako, tayari madhabahu ya baba yako itakulinda utokapo na uingiapo. Na chochote utakachotamka, madhabahu ya baba yako itakiunda. Yusufu anamwambia baba yake, baba, naomba nikawasalimie, nikaangalie na mifugo yako. Maana yake Yusufu anapenda mpaka mali za baba yake, anapenda maendeleo ya baba yake. Anamwambia, naomba nikaangalie ndugu zangu wanakochunga mifugo yako, niwapelekee na salamu zako, lakini nikahesabu na mifugo imefikaje. Baba anasema, nilikuwa nawaza hayo hayo mwanangu, lakini naogopa vile wanavyokuchukia. Asema no, kwa ajili ya mifugo yako, mali zako, niache tu niende. Unaona hapa, baba analowaza ndilo analowaza Yusufu. Maana yake mtoto wa kweli wa kiroho, sema amen, aliyejiungamanisha na baba atawaza kama baba anavyowaza. Hawezi kukaa tu kumpinga baba, hicho hastaki, hiki hastaki, ila atamshauri baba kwamba baba, hiki naona umewaza cha chini, tungefanya hivi. Sema amen. Maana ndio kusudio la Mungu kukuleta kwa baba. Yusufu anasema niruhusu niende, alafu baba anasema nenda. Wakati ameruhusiwa kwenda, anaenda kwenye bonde linaloitwa Shekemu. Sema Shekemu. Ametoka nyumbani na ni mbali, Biblia imenyamaza, lakini History Bible inasema kuna maili nyingi. Anatembea kote huko. Wakati anatoka nyumbani, kumbe madhabahu mbaya zilizowahi kusikia anatabiri, anaumba ndoto zake, zimemtegea atoke nyumbani kwa baba yake. Alipotoka tu zikajiandaa mazingira magumu ndani ya bonde la Shekemu. Sema amen. Alipoingia Shekemu tu anawatafuta ndugu zake. Madhabahu mbaya zilizokusudia mabaya zinazomuwinda Yusufu pamoja na ndoto yake, nia yake ni kuua ndoto ya Yusufu, zikafunga milango ya Shekemu. Yusufu tangia hapo inaonyesha hakuona njia ya kutoka ndani ya Shekemu. Aliwatafuta kaka zake hakuwaona. Alitafuta kaka zake hakuona. Siku zikaenda, masaa yakaenda, wiki zikakatika. Kila akitaka sasa, amekata tamaa, Anataka kutoka, atoke ndani ya Shekemu, aende akatafute sehemu nyingine. Madhabahu mbaya zimepiga upofu, zimezuia njia, hawezi kutoka ndani ya Shekemu. Kila akitaka kutoka haoni njia. Shekemu ni ile ile, ameizoea, kila siku huwa anapita. Amewahi kuchunga mifugo na kaka zake, anajua njia za Shekemu na ishara za mwanadamu zilizowekwa ya kwamba hii njia usipite, pale pana nyoka mkali, pale pana koboko anapiga yuko kwenye kichwa, usipite. Anazielewa, anajua Shekemu, lakini amefika Shekemu imebadilishwa na madhabahu mbaya. Hizi madhabahu zilisikia anaposema wataninamia. Zilisikia wakati ameota ndoto ya kwanza, ameitabiri, ameitamka. Zikagundua anachosema ndicho ramani yake na ni kweli. Anaota ndoto ya pili, zikagundua anaposema jua na mwezi na nyota vitaninamia. Mara kwanza ilikuwa miganda, mara ya pili imehama, imepanda nguzo. Anasema jua na mwezi na nyota vitaninamia. Maana ya ndoto ya pili ambayo hatujaitafsiri tangu tumeanza, maana ya ndoto ya pili, maana yake ni vitu ambavyo viko juu sana, ambavyo mpaka sasa unaona ya kwamba kuvifikia wewe ni kama ndoto, haiwezekani. Maana unaona lile jua ya kwamba kuna kitu naweza kikafika kwenye jua. Sema amen. Ukiangalia maisha yako na mwezi unaona wewe uko chini sana, lakini mwezi huwezi kufikia. Nyota unaona ziko juu sana, zina thamani sana, huwezi kuzifikia. Lakini yeye anaota hizo zilizo juu zitamuinamia. Jioni ya leo kuna vitu ulivyokuwa unashindwa, vilikuwa anga ya juu, hujawahi kuvifikia. Huenda hata kaka zako, baba zako, babu zako, nyanya zako hawajawahi kuvifikia. Lakini neema imetolewa kwenye semina hii ya kwamba wewe jua na mwezi vitakuinamia. Jioni ya leo kuna mtu naongea naye, jua na mwezi vitamuinamia. Natamani baraka hiyo, maana Bwana amenituma kukuambia wewe kuna jua na mwezi vitakuinamia. Thamani ya vile vitu ambavyo wengine hawajavigusa kwenye maisha yako ya kawaida, familia yako haijawahi kukamata, lakini kupitia wewe hiyo familia inaenda kukamata, utavigusa. Jua na mwezi vitakuinamia. Wakati Bwana anampa taarifa, madhabahu zikasikia. Madhabahu mbaya zikasikia, zikataka zimuue. Maana pamoja na kwamba yeye ni mwanadamu, lakini yale yaliyotabiriwa inaonekana ni kweli Yusufu yatatimia. Madhabahu zinasema huyu bila kumuua ni kweli huyu atasujudiwa, bila kummaliza ni kweli atatawala. Ili asifikie ndoto yake lazima tumkate afe. Madhabahu zikamzingira ndani ya Shekemu, anatafuta njia haioni ya kutoka. Pepo zimekula kiapo, lazima asulubiwe, lazima afe. Wakati anahangaika, madhabahu ya baba yake ikamuona mtoto anahangaika, ikatoka madhabahu ya baba ikamfuata mtoto anakohangaika, ikamkuta Yusufu amekutwa na vitu vibaya, haoni njia, yuko Shekemu, mauti imemsogelea inataka imalize. Madhabahu ya Yakobo ikaingia kwa Yusufu, ikamwambia hamtaua huyu, maana ameunganika na baba yake, na baba yake ameunganika na Jehova El Shaddai, hamtamuua hata kufa leo. Madhabahu zikapasuka njia.
Jehova akafanya njia, Jehova akaweka njia katikati ya bonde ambalo hakuna mtu alipita. Tangu ameingia Yusufu hakuna mtu alipita. Mungu akamtuma mtu akasema, pita kwenye njia ya Shekemu. Ndipo akapita mtu. Ndio neno tulilolisoma pamoja leo 15. Akakutana na mtu ghafla, akakutana na mtu. Tangu amefika wiki kadhaa zimepita, hakuna mtu aliyepita. Na siku zote wanapitaga watu pale, madhabahu mbaya zikafunga watu, hakuna kupita mpaka afe huyu. Madhabahu ya baba ikafungua mlango, ikatuma mtu, nenda kakutane na Yusufu. Leo Bwana amenituma nikutane na wewe. Nasema haikuwa rahisi mimi kufika hapa. Nimeheshimu mafuta ya Jehova, nimeheshimu wito wa Jehova, nimeweka dharau pembeni, nimenyenyekea kwa Jehova El Shaddai. Sauti ilisema nenda Mbagala, na nimefika. Kuna mtu lazima nionane naye. Nasema kuna mtu lazima nionane naye. Unakutana na mtu ambaye Bwana amemtuma, sio amejileta. Watu wa Mbagala, nataka kuambia, kunipata sio kwa proudness. Kunipata ipo kazi. Ukiona nimeingia mahali, Jehova amenena na mimi. Haleluya. Watu wa Jehova, haleluya. Haleluya. Kanisa la Bwana, haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Mwambie mwenzio nguvu ya kuumba. Sema nguvu ya kuumba. Yeah. Nguvu ya kuumba. Watoto wa Jehova, sema nguvu ya kuumba. Biblia inaniambia mtu akakutana na Yusufu. Yusufu ndio tumesoma Biblia, umesikia Biblia ilivyosema. Akakutana na mtu. Sema amen. Alikutana naye mtu wakati anafanya nini? Wakati anatangatanga. Biblia ya Kigiriki inasema alikuwa anazurura. Ameshindwa cha kufanya, sasa anatapatapa. Zimefungwa njia zote, hamna kutoka mpaka wamuue. Anatangatanga. Sema amen. Anatangatanga Shekemu. Na Shekemu hiyo ndugu zake wameondoka kwa sababu malisho ya kulisha mifugo ya baba yao yamekauka. Hata mito, hata maji ya madimbwi yamekauka, hayamo tena, hakuna malisho tena Shekemu. Ndio maana ndugu zake wakaondoka, lakini yeye amefika sehemu isiyo na malisho, madhabahu mbaya zimemkamatia pale pale, maana yake afe kwa njaa. Sehemu hakuna kitu, akaanza kutangatanga. Nataka kuongea na mtu jioni ya leo. Yusufu wakati anatangatanga akakutana na mtu, anamuuliza, unatafuta nini we mtoto? Nasema natafuta ndugu zangu. Anasema hapana, wameondoka. Niliwasikia wanasema wanaenda Dota. Sema Dota. Na niliwasikia wanasema wanaenda Dota. Akasema aha, njia yake ni ipi? Maana haoni. Alafu mtu wa Mungu akamwambia njoo hapa, pita njia hii hapa. Anapoonyeshwa ndio anaona, mbona hapa nilikuwa sipaoni? Haleluya! Kanisa la Bwana, haleluya! Anaiona njia, anatoka Shekemu. Madhabahu ya baba imekuja kumtetea. Madhabahu ya baba yako itakutetea vile vile ulivyo. Sio mimi Mwansasu. Madhabahu yangu itawatetea watoto wangu. Madhabahu yangu haitakuja kukutetea wewe. Nimeleta injili yenye uweza wa kimungu aliye hai, itakayomfanya aliyefungwa afunguliwe jioni ya leo.
Injili inayotenganisha uongo na ukweli. Baba yako ndiye aliye na baraka. Baba yako ndiye ameshika ufunguo. Baba yako ndiye anayejua baraka yako ya kesho na kesho kutwa na kesho kutwa. Hata ungeona wahubiri 10 wanakuja hapa, waone ni wa kawaida. Wewe shika baba yako. Unapomsikiliza Mwansasu, muone ni mtumishi wa Mungu, ametumwa tu na Mungu kwa muda. Ana chakula cha siku 2, lakini baba yako ana chakula cha wewe mpaka uende kaburini. Yeye ndiye ameshika funguo. Nataka nikwambie, usipime viatu vyangu na vaa namba ngapi wakati baba yako hujawahi kumnunulia kiatu. Huo ni upumbavu wa kiroho. Usilete kwangu milioni 5 wakati kwa baba yako unapeleka 100,000. Hiyo ni upumbavu wa kiroho. Usijifanye unaweza kupapalika kwangu wakati kwa baba yako unakaa mbali. Mimi nimeleta injili, nataka mwelewe, nataka mwinuliwe, nataka muhame eneo mlilopo. Lazima mkae sehemu isiyodumaa, lazima mwingie sehemu inayokwenda mbele. Kutaneni na baba zenu wa kiroho, inueni baba zenu wa kiroho, kamateni madhabahu za baba yenu. Baba yako anamwabudu Jehova, kamata. Acha kupapalika na wanaokuja mbele zako, kamata baba yako. Mimi wewe unitambui, mimi nina watoto wangu, nakesha kwa ajili ya watoto wangu. Nikikwambia wewe nitakesha kwa ajili yako, ninakudanganya. Maana dunia hii utaratibu unasema kila pasta, kila kuhani amepewa watoto wa kuwainua. Acha kupapalika na mababa wa wenzako, papalika na baba yako. Papalika na baba yako, shika madhabahu ya baba yako, ipanguse panguse ile madhabahu ya baba yako, ifanyie usafi madhabahu ya baba yako, ivarishe madhabahu ya baba yako, ilishe madhabahu ya baba yako, halafu mpende baba yako, mtakie mema baba yako, mpe maendeleo baba yako, muombe baba asonge mbele baba yako, maana asiposonga na wewe hutasonga. Akiwa maskini na wewe unakuwa maskini. Hakuna baba tajiri akawaacha watoto wawe maskini. Hakuna baba maskini akawaacha watoto wawe matajiri. The way baba alivyo, like a father, like a son. Hallelujah. Hallelujah. Madhabahu ya baba itakuja, itakufuata hata kwenye siri. Umetingwa kwenye siri, madhabahu itafika. Katikati ya nyumba ambayo imezungukwa na majini, usiku anataka kukunyonga, madhabahu ya baba itafika. Wewe una habari, unasema sasa hapa wananinyonga, madhabahu ya baba inapiga hodi. Ghafla unakuta vimbunga vya makata vimekimbia tu. Madhabahu imefika kukutetea. Napenda ngoja nikuhubirie kidogo. Watoto wa Mungu sisi ni mabouncer, ijapokuwa tumwili twetu ni kana kwamba hatuna kilo hata 32, lakini ulimwengu wa roho sisi ni nondo kuliko nondo za reli, kwa sababu katika hiyo shetani hawezi kutugusa popote tuendapo. Siku ya kwanza nimefika Mbagala juzi juzi, wakati naingia hotelini usiku, nikaota mtu ananifyona, anasema una kihelehele, umekuja kufanya nini na huko? Nikasema utajifyona sana, ninaitaka kuonana naye, nitaonana na yeye. Haleluya, haleluya. Na nyie mliotumwa kwenye huduma hii kumsumbua sumbua Kevi, jueni Kevi hayuko peke yake, tupo kaka zake, na kama yeye mnamuonea, tumekuja kusimika madhabahu katika jina la Yesu aliye hai. Nyie mliopanda maagenti humo ndani ili tarehe mlioipanga muje muharibu kazi.
Ya mtu huyu. Nasema kwa jina la Yesu, leo nimekuja kuonyesha njia ya baba yenu, ya kwamba hapo mwanangu unazunguka, hebu njia yako ni hii. Tuonane Dothan, tusikae Shekemu, tuonane Dothan. Wakati wa kukaa Shekemu umeisha, tunaenda Dothan. Anayenielewa seme fire, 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 fire. Maana kuna watu mnataka kujipendekeza mkizani nyie ni watu wema, mnamkaribia Kevi, lakini mmetumwa na pepo, mmetumwa na giza, mmetumwa na adui ili kuharibu kazi hii. Kuja kwangu mahali hapa kukanyaga tu haina nafasi hata ya kukukemea. The way vile nimekanyaga madhabahu hii, dilution from heaven inashuka kwenye nguvu zako. Hautaharibu kazi hii, hautaharibu washirika, hautaharibu sadaka zao, hautakwamisha maisha yao. Baraka za washirika waliopo hapa hautazipiga. Watainuliwa, watabarikiwa, watapewa, wataponywa, watawekwa salama. Wachawi yu Yesu hoye! Nataka kuachilia mamlaka za Jehova, zile mamlaka zilizonipa nafasi ya kukutana na wewe. Biblia inasema akawa anatangatanga, anatangatanga. Kuna mtu naongea naye jioni ya leo anatangatanga, anatangatanga, anatafuta mlango wa kutoka sehemu ya shida yake, lakini haoni. Wengine anawaona wanapata jawabu, yeye hapati, anatangatanga. Kuna mtu analia kwenye ndoa, anatafuta amani, haipati, anatangatanga, yuko Shekemu. Kuna mtu kila siku machozi yanamtoka kwa ajili ya familia, anatangatanga, anazunguka zunguka tu, ni pale pale anazunguka, anatoa sadaka, wakimwambia panda mbegu anapanda, lakini bado yuko Shekemu. Maisha yametight, hana cha kufanya, anatangatanga. Bwana amenituma, anasema lia na wanaolia. Ndio jioni ya leo nataka kulia na huyo mtu, alafu after few time nitacheka na huyo mtu, kwa sababu njia Bwana ameniambia nikwambie. Anatangatanga. Kuna mtu anatafuta fedha, wenzake wanapata, lakini yeye hapati. Anatangatanga, akipata zinaishia kwenye madeni aliyokopa. Anatangatanga Shekemu. Madhabahu mbaya zimemzuia. Akitaka kuona fedha, madhabahu inakaa mbele yake. Mbagera pamoja na kutangatanga. Mwingine anatangatanga kwenye elimu ya watoto, anawasomesha lakini wanaishia darasa la chini. Anajaribu, shetani anawazungusha watoto. Mwingine anapata mimba, mwingine anaenda kufanya mambo tofauti, hataki shule, anatangatanga. Mwingine anatangatanga kwenye afya, leo mzima, mwisho wa mwezi vimeanza vichomi, anatangatanga, anazunguka tu Shekemu, anatangatanga. Mwingine hata tunavyosema ni siri ya maisha yake, anatangatanga. Mwingine ameingia ibada ya leo, akili yake kila kiweka, ufahamu wake ujaribu kupanda, kupambanua, afanye maendeleo, anazunguka pale pale. Inakuwa ni kama anatembea, lakini anajikuta kumbe alikuwa anazunguka pale pale, anatokea pale pale, haoni njia ya kutoka. Madhabahu zimemkamata, madhabahu za giza, madhabahu za ukoo wake, madhabahu za marafiki zimemfunga mbele yake, madhabahu ya situation anayoishi, street, mazingira anayokaa, hata duka alilonalo, madeni yanakuwa mengi kwa sababu anazunguka, yuko Shekemu. Nimekuja kutangaza kwa jina la Bwana, Ipo njia ya kutoka Shekemu, na leo ni mwisho wa kukaa Shekemu, lazima uende Dothan. Biblia inasema akaipata njia ya kwenda Dothan. Unaposoma kihistoria, bonde la Dothan lina maji mengi, lina mito ya kutiririka, lina majani yasiyokauka hata kiangazi, lina malisho mazuri, matunda hayakauki. Kila msimu kuna matunda, hakuna kusema sasa yamepungua, yani yanaenda, yameenda, yanaenda. Dothan inalisha vifaa vingine, inalisha makundi mengine. Huko ndiko walikokwenda. I want to prophesy before you this time ya kwamba wakati wa kuingia Dothan umefika. Leo ona njia ya kwenda Dothan. Umetangatanga vya kutosha, umelia vya kutosha, umekaukiwa fedha vya kutosha, umepata madeni mengi vya kutosha, watoto wamekusumbua vya kutosha, ndoa imesumbua vya kutosha, lakini leo nenda Dothan. Inuka, nenda Dothan, ulimwengu wa roho. Fuata Dothan kwa jina la Bwana. Dothan hakuna njaa, hawalali na njaa Dothan. Dothan hawana kiu, kwa sababu kuna miti iko kule. Nataka nikwambie, acha kufia Shekemu. Shekemu watakuua. Shekemu kuna magonjwa. Shekemu hakuna promotion ya kazi. Shekemu hakuna kupandishwa mshahara. Shekemu magonjwa yametanda. Shekemu tauawa na bakteria. Shekemu majini yatakunyonga. Lakini leo Mbagala, toka Shekemu. Bwana anakusubiri Dothan. Nyumba yako iko Dothan, magari yako yako Dothan. Ayayayayaya, kuna mtu naongea na yeye, lazima aende Dothan. Atajenga hata nyumba za wageni, atajenga hata nyumba za kupangisha, atasomesha watoto wale wale waliokuwa wanasumbua, wataingia elimu ya kati, wataingia elimu ya juu, watapandishwa vyeo, wataisalimisha amri kazi ya baba yao. Nasema Dothan nakusubiri. Umelia machozi mengi, lakini Dothan nakusubiri. Hata wangesema vibaya ni kwa sababu ya Shekemu. Hata wangekufanyia mabaya, sadaka yako ikupeleke Dothan katika jina la Yesu aliye hai. Hata wangekuzomea leo, ipo nafasi yako ya heshima inapatikana Dothan. Nasema vile ulivyo unawaza ni kwa sababu uko Shekemu, lakini Dothan hautawazia chakula, hautawazia mambo mabaya, utawaza kupandishwa cheo. Sadaka yako iwe Dothan katika jina la Yesu ali hai. Natabiri juu ya mwanamke ambaye amedharaulika, wakasema kokote, katika jina la Yesu ali hai. Tuko Dothan, kaeni mbali, tuko Dothan, tuko Dothan, tuko Dothan, tuko Dothan. Hatuna pepo Dothan, lazima salama. Watoto wa Jehova tunaenda Dothan. Hata wewe leo unaenda Dothan katika jina la Yesu aliye hai. Wanaume wote wa kanisa hili nendeni pale, acheni vijana wangu wafanye kazi kunilinda mimi. Acheni huo, acheni uvivu huo. Hamna wanaume humu ndani. Dothan, mama, mpaka uzao wako umekuwa mtoaji tangu nimefika. I bless you my mom. I bless you. I bless you. Receive it from now. Moyo wako kile inataka Mungu akakufanyie. Moyo wako kile inataka Mungu akakufanyie. Iwe kwa watoto, iwe kwako, ufanyiwe. Na bado tunakuhitaji, hekima zako zifanye kazi, hakuna wa kukuondoa kwa jina la Yesu aliye. Lazima twende Dothan. Kuna mtu naongea naye, madhabahu iliyokaa kwako ili kukuzuia usiende Dothan, leo naikataa.
Leo naikataa. Dothan lazima uende katika jina la Yesu. Dothan lazima uende. Duka lako halitakaa Shekemu, lazima liende Dothan. Kama kuna chuma ulete ilikuwa inajizoelesha kwenye duka lako, leo haitalikuta, maana linahama linaenda Dothan katika jina la Yesu aliye hai. Mwambie mwenzio naenda Dothan. Mwambie kwa kelele naenda Dothan kwa jina la Yesu aliye hai. Uende Dothan, uende Dothan. You nenda Dothan, usikae Shekemu, nenda Dothan kuanzia sasa. Mwache tu, sio kila mtu ana pepo, no. Kuna nguvu ya Mungu inafanya uende Dothan. Ipo neema. Ile roho ya kutangatanga tunaifuta leo. Sema nakataa kutangatanga. Sema nakataa kutangatanga. Acha kumwangalia mtu mwingine, wewe shughulika na moyo wako. Nakataa kutangatanga. Sema nakataa kutangatanga kwenye ndoa yangu, nakataa kutangatanga kwenye mahusiano, nakataa kutangatanga kwenye fedha, nakataa kutangatanga. Kutangatanga sio kushughulika. Tofautisha kushughulika na kutangatanga. Kutangatanga maana yake umekosa cha kufanya. Kushughulika unatafuta unachokitaka. Umenielewa? Sema mimi na watu wa Jehova. Biblia inasema akaondoka. Akaondoka, akawafuata ndugu zake, akawakuta Dothan. Kwa nini ni muhimu kwenda Dothan? Point number 1. Kwa nini ni muhimu kwenda Dothan kutoka Shekemu? Dothan ndio producer, ndio producer. Sema amen. Ndio engineer, ndio visioner wa ndoto ya Yusufu. Bila kwenda Dothan, Yusufu asingekuwa waziri mkuu. Pale ndio producer alitokea. Alipoingia Dothan wakasema leo tunakuua. Kumbe ndio mwanzo wa kumpeleka Misri. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Mtu wa Mungu sema amen. Watoto wa Jehova sema amen. Kanisa la Bwana sema amen. Dothan ndio chanzo chako cha wewe kuinuliwa. Watu wanakuzomea, lakini kumbe ndio chanzo cha kusogezwa mbele. Watu wanasema lione halina akili, kumbe ndio chanzo cha wewe kwenda kupatana na mali zako. Watu wanasema tutakukomesha, lakini Jehova anasema huyu hawezi kukomeshwa, ila kwa ajili ya matendo yangu juu yake mtakoma wenyewe. Dothan ndio chanzo cha kuinuliwa kazini kwako. Wakati watu wanakuwekea kikao cha kufukuzwa kazi, Dothan inakupa neema ya wewe kuinuliwa tena kazini mwako. Katika jina la Yesu, Dothan iwe kwako, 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 usizuiliwe. Dothan iwe kwako, wasikunyang'anye. Dothan iwe kwako, wasikuzuie. Madhabahu za giza, madhabahu za baba wa baba zisikuzuie tena. Alipofika Dothan akauzwa, alifanyiwa vitimbwi vingi, akauzwa, akaingia Misri, akasingiziwa Misri kwamba amebaka, akaingia gerezani. Biblia inaniambia, hili ni somo la kesho, sema amen. Biblia inaniambia kufumba na kufumbua, Yusufu anatoka gerezani, wamekuja kumchukua. Anazani atauawa kama yule aliyekata kichwa jana. Wakamwambia nyoa nywele, action za yule yule aliyeuawa. Akabadilisha mavazi, akapewa ya zambarau, akazani wanamdhihaki. Anaenda amehuzunika, amekata tamaa ya kwamba hataonana tena na Yakobo, hawezi kuonana na baba yake. Kumbe Anaenda kuinuliwa kwenye boma ya Yakobo. Rubeni anashushwa, anainuliwa mtoto wa mwisho kwa gharama ya mateso. Anaingia kwenye korido nyingine, watu wanampindisha, anaingia ndani. Hamade wameonana ana kwa ana, uso kwa uso na mfalme wa Misri, Farao. Anashangaa. Historia, mimi ni msomi wa Agano la Kale. Historia inasema wakati wameonana, Farao aliona vitu vya ajabu kwenye uso wa Yusufu. Nilikwambia siku ya kwanza, sisi watoto wa Mungu hapa ndipo penye baraka yetu. Kuna mtu anaweza kukusema vibaya, saa mkionana hapa anakuwa ya mwenyewe. Ameona mamlaka ya Jehova hapa. Haleluya. Na ndio maana hapa tukitaka kupatumia vizuri hapa hatupigi simu, tunaenda ana kwa ana. Unaingia ofisi ambayo jana mwenzako amefukuzwa, unasema hodi hapa, na meneja anakuangalia, anataka kutamka kitu, madhabahu ya Baba inasema no, huyu hajawahi kufukuzwa, na ameandikwa huwa hafukuzwi. Imeandikwa kwenye kichwa chake, kipaji chake cha uso, hafukuzwi, na huyu kazi lazima apate. Anaanza kufikiria kabla hujakaa tayari kwa kukuweka. Ikatimia kwa Yusufu. Yusufu anaingia, yule mfalme akapiga magoti. Wamezificha kwenye historia zao, zipo kwenye watafiti wa mambo ya kale. Akapiga magoti. Hakuna mwenye kiburi dunia hii kama wa Farao, lakini alipomwona mtoto wa Mungu aliye hai ana miungu kuliko ya Misri, ameona kitu cha ajabu kwake, akapiga magoti. Na ni kashfa kama yeye mfalme amepiga magoti, halafu wazee wa mfalme wabaki wamekaa, wawaziri wabaki wamekaa, haiwezekani. Akipiga yeye magoti, kundi lote linaanguka. Maana yake ikulu yote ikadondoka, watu wakadondoka. Yusufu amekaa, amesimama. Biblia inaniambia ya kwamba neema ya kimungu ikalifanya baraza la Farao limtambue Jehova El Shaddai, Jehova Shama, Jehova Nise, Jehova Shalom. Ukishindwa kumuita Jehova Shalom, muite anayeweza yote. Ukiona hilo ni gumu, mwambie Jehova ambaye ana sifa kuliko miungu yoyote. Hata miungu ya Mbagala haina sifa kama sifa za huyu niliyemleta kwako. Yeye ana sifa kubwa tatu ambazo hakuna mizimu wala majini wala mapepo wala uchawi wala wanajimu wala watu wa aina yoyote wenye sifa kama hizo. Sifa ya kwanza, anaweza yote. Nataka nikwambie katika sifa hii hakuna miungu yoyote yenye sifa ya kuweza yoyote. Miungu ya Mbagala inaweza mambo ya Mbagala. Ukiipeleka Ubungo na Kimara inakaa kimya. Miungu ya Mbagala haiwezi mambo ya Wanyakyusa. Ukiipeleka Tukuyu lazima iombe msamaha. Lakini sifa ya Jehova, anaweza Mbagala, anaweza Kimara, anaweza Ubungo, anaweza Kilimanjaro, anaweza Mbeya, anaweza Kenya, anaweza Uganda, anavuka mipaka, anaweza mpaka Europa, anaingia mpaka Amerika, anamwambia Trump kaa kimya. Anavuka naenda kwa kina nani kule Irani, kote anaweza. Jehova anaweza yote, hakuna kama yeye. Hata wewe unayetangatanga kwako ataweza yote, kwa jina la Yesu aliye hai. Kama unanielewa, punga mkono wako, sema ye. Sifa ya pili, anajua yote. Sema anajua yote. Hata kutangatanga kwako anajua. Anajua siri ulionayo. Wanakuonea anajua. Wanavyokuwinda anajua.
Wanavyokukatisha tamaa anajua. Sifa ya tatu, yupo popote kwa yoyote anayemtafuta kwa lolote. Hapa tulipo yupo, na Amerika yupo. Tunasema Jehova tusaidie. Saudi Arabia wanasema hivyo hivyo, Kinondoni wanasema hivyo hivyo, Kimara wanasema hivyo hivyo, Mbeya wanasema hivyo hivyo, na wote yupo anawasikiliza. Wakati sifa hii hakuna Mungu dunia hii aliye nayo. Sifa hizi tatu zinawatoa knockout miungu wa dunia hii. Ndio maana kina Mwansasu watoto wenye wembamba wembamba, mwili wake sio wa kufurahisha sana, lakini nikisimama kwenye gombo nawatia mkwala wachawi, nawatia mkwala wachawi unaowaogopa wewe. Huwezi kukuta mwili nilionao wanyama. Ndani ya ulimwengu wa roho utanikuta Mwansasu anavyotembea ni bouncer, ni kama kikundi cha heaven kinachoitwa kikundi cha mabode builder, wale ambao wao wakitumwa sehemu hawatumii mishale, hawatumii bunduki, hawatumii pistol, wao ni mabode builder. Yaani hayo unayoyaona duniani ni photocopy from heaven. Vikosi vya Jehova, malaika, mabode builder. I want to prove before you, nataka uappreciate, nataka ujue kwa nini nasema hivi vikundi. Unataka kuhakikisha haya mabode builder yaliwahi ingia sehemu inayoitwa Jericho, kwenye ukuta wa Jericho. Israeli wakati wanazunguka mara ya kwanza, mara ya pili, wao kile kikundi kinaongozwa na malaika mmoja, kamanda anaitwa Kilion. Kilion anaendeshwa na namba 7. Ndio maana Jehova alisema nitakituma kile kikosi mukazunguke mara 7, kwa sababu ile ni password. Ile ndio neno la kufungua password. Unakuwa umewaruhusu Kilioni, yule Kilioni na wale kamanda wafanye kazi za ajabu. Sema amina watu wa Jehova. Wakati wameenda mara ya kwanza, yale mabonde builder yakapanda juu ya ukuta. Wanapandisha mara ya pili, wanapiga kelele, yakaanza kuangalia tunashika wapi, tunashika hapa au namna gani? Wanapandisha mara ya tatu, wanaangalia kazi imeisha, tunangojea kazi tu ya kuweka password ipatie. Wakati imefika 7, walipopiga kelele na shangwe kwa Jehova, yale mabonde builder hayakusukuma ukuta, yaliinama yakabonyeza ukuta ule, yakaubonyeza kama kasindano kanakoingia kwenye matope, yakaingiza ule ukuta ukaingia chini. Wahubiri wengi wanasema ukasukumwa. Haukusukumwa, ulibonyezwa na mabode builder from heaven. Naongelea uweza wa Jehova Shama. Hakuna lisilowezekana kwako. Hata hilo unaona ni kama wewe umekuwa yatima, sio yatima, yupo anayeweza, anaitwa Jehova. Utaweza, utapenya, utafanikiwa. Haleluya! Biblia inaniambia ya kwamba Yusufu wakati wamekaa chini, anamwambia, je, waweza kunitafsiria ndoto? Anasema no, ila Mungu niliye naye anaweza, mimi siwezi. Ukimsikia mtu yoyote anasema mimi nitakufungua, ujue hilo ni dudu. Sema amen. Ukimsikia mtu anachukua utukufu yeye, ujue huyo ni dudu. Watumishi wa Mungu wanajua wanatumika kwa neema. Anasema Mungu atakufanyia. Mimi ni mtumwa nisiye na faida. Mimi ni mtumishi tu, ni neema imetokea tu nihubiri kwako, lakini the power I receive from heaven. Wewe umebeba kitu kikubwa, nakwambia utalea wengi, utalea yatima na wajane, utasomesha hata wasio watoto wako. Jehova amekufanya wa thamani kuliko wanaokusomea, kuliko wanaokutukana. Jehova anakujua thamani yako. Watu wanajifanya hawaelewi. Nataka nikwambie, watu wanaelewa.
Ndio maana wanakukatisha tamaa, wanajua unaenda wapi. Na mimi nasema usiache kwenda, kaza mwendo, songa mbele. Mbele yako kuna cheo chako, mbele yako kuna biashara, mbele yako kuna international, mbele yako kuna majumba, mbele yako kuna fedha. Acha kujidharau katika jina la Yesu aliye hai. Hao wanaokukanyaga waambie msinikanyage, mimi ni mtoto wa Jehova Shama. Hao wanaokusontea kidole, hata sisi akina Mwansasu walituwekea kidole wakasema hawa ni maskini, lakini leo wanatafuta appointment za kuongea na wao. Nimekuja kuinua ndoto ya mtu leo. Lazima uende mahali unapotaka dada. Najua kuna haja ya moyo wako, ndani ya moyo wako inakuona mara ya tatu, nagusa mkono wako katika jina la Yesu aliye hai. Neema ya Jehova Shama iwe juu yako. Kile kinachokufisha usipate haja ya moyo wako, na kataa, hakina nafasi juu yako. Aliyezuia kwenye kipaji cha uso wako usipate kazi, huyo namuondoa kwa jina la Yesu aliye hai. Nenda kafanikiwe, lete mkono wako, nenda kafanikiwe katika jina la Yesu aliye hai. Wote wanaokushika shati ili wakusogeze nyuma, hao leo tunawakataa kwa jina la Yesu. Mwachie shati, songa mbele katika jina la Yesu aliye hai. Hao waliozuia ili usione mbele, maana mbele yako kuna nuru yako. Madhabahu iliyokaa mbele yako ikazuia macho yasione mbele, leo tunakataa, tunabomoa. Ipo madhabahu ya Baba itakulinda kwa jina la Yesu aliye hai, na kuanzia sasa hautakaa bila kuona. Mama, iwe kwako na uzao wako kwa jina la Yesu aliye hai, iwe kwako na uzao wako tangu sasa. Na maneno haya yanagongwa muhuri na Roho Mtakatifu. Injili hii imekuja kuinua mtu aliye chini, kumpeleka mahali fulani. Biblia inasema kapewa ufalme. Alipopewa ufalme, waziri mkuu, kiongozi, siku moja ndugu zake wanarudi, wanaenda kumwambia, leo tumemuona Yusufu. Wale wale waliotaka kumuua, eti wamemuona Yusufu. Ndugu zangu, hautaonekana wakati unawindwa, utaonekana wakati Bwana amekufikisha sawa. Nataka uonekane katika jina la Yesu. Wamekuwinda vya kutosha. Biashara yako wameiwinda vya kutosha. Maisha yako wameyawinda vya kutosha. Lakini sasa kuna sehemu watakuona, alafu sivyo walivyokuona juzi na jana. Bwana anataka kufanya kitu ndani ya maisha yako. Biblia inasema Yakobo akasema, yu hai tena, nendeni nipelekeni pamoja nami. Biblia inasema wakatoka zaidi ya 70,000, zaidi ya 600,000. Sema amen. Wengine wanasema 600,000, wengine 700,000. Wanaenda, kundi linatoka linaenda. Walipofika, watu wa Mungu, walipofika inatimia ndoto ya pili. Jua na mwezi na nyota vitaniinamia. Watu wa Mungu, Yakobo anasema, Simon, ukimuona mwanangu niambie, maana macho yangu hayaoni. Wakati wanatembea, Simeoni akarudi nyuma, akasema, namuona mwanao amejiandaa kukulaki. Anauliza, Yusufu mwenyewe? Anasema, naam, amejiandaa kukulaki, namuona yule. Biblia inasema, watu wa Mungu, inasimulia vitu vya machozi yanatoka. Yakobo aliyekichwa amepewa madhabahu na Jehova, anaongea na Mungu aliye hai. Ni nyota ya juu, ni mwezi, ni jua. Yakobo akateremsha punda wake, akasema, nitandikieni zulia nyekundu, red carpet. Akapiga magoti.
Goti. Alipopiga magoti akasujudia mpaka nchi. Achana na shuhuda za siku hizi, wanashuhudia wasujudu, wanasujudu, wanapiga kidogo hivi. Zamani unasikika ngi ngi, ndio unashujudu. Alipiga ardhi nga nga nga, wote waliomwandama na yeye nao wakasujudu. Alafu mtaalamu, mtoto aliyetegemea baba, alijiungamanisha na baba na alitamka, haruhusiwi kusujudu na crown za Kimisri. Anatamani naye apige magoti, lakini haiwezekani. Mungu amepanga ratiba za kumcontrol. Amesimama tu, haiwezekani, na mavazi ya kiwaziri mkuu. Baba anasujudu, wamama wanasujudu, ndugu zake 11 wanasujudu, wengine wafanyakazi wanasujudu, wachunga mifugo wanasujudu. Mwanahistoria mmoja anasema kuna kitu kilichofichwa mpaka punda zililala. Zilipomwona Yakobo amepiga magoti, mpaka punda zililala, ngamia zikakaa, kila kitu kikakaa, zikazania ya kwamba ndio sehemu ya kupumzika. Kumbe remote control from heaven imeremote magoti yao. Kila kitu lazima kiende chini. Jua na mwezi vitaniinamia. Upako wa kuinamiwa na vitu vikubwa uwe juu yako jioni leo. Unapoenda kulala leo, nenda na upako wa kuinamiwa na vitu vikubwa vilivyokushinda mwaka jana 2020 vikawe vyako. Hata kama hutapata mwaka huu, lakini njia ionekane unaenda kukipata. Anatabiri matrela ya mtu yako na mtu yuko ndani ya ibada hii. Ana matrela ya kampuni ya kusafirisha, atatoka nje ya Tanzania, kampuni yake itajulikana. Atakumbuka tarehe ya leo ya kwamba anapewa kitu. Natabiri biashara international, natabiri mema juu yako. Hata wale waliokunyanyasa watafanya kazi kwako, watakuja kuomba kazi kwako. Waliosema huna chochote, waliosema kwenu huwa hamfanikiwi, waliosema kwenu nyie ni maskini, wewe sio maskini. Wewe utainua ndugu zako, wewe utainua wadogo zako. Waliosema kwenu mnakufa kwa kifafa, wewe hautakufa kwa magonjwa hayo, maana vikubwa vitakusujudia katika jina la Yesu aliye hai. Wale wakina Maimuna waliowekwa kwako usiendelee, leo lazima wakuachie ili uende mbele tena katika jina la Yesu aliye hai. Yale mafumbo ya uchawi yaliyoweka sadaka yakasema wewe hautakuwa na cheo, nafuta kwa jina la Bwana. Lazima leo cheo chako kirejeshwe. Waliozoea kukukandamiza leo tunalipua, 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 tunalipua. Waliobeba nyota yako wakapeleka kaburini, leo tunafuata makaburi, tunayambia achia, achia nyota yake, achia maisha yake, achia kazi zake, achia fedha zake, achia cheo chake, achia watoto wake, achia, achia kwa jina la Bwana. Kuanzia sasa, achia kuanzia sasa, toka, toka kwa jina la Yesu. Nyota, jua na mwezi vitaniinamia. Watu wa Mungu, yanatimia. Haya ni yako. Jua na mwezi vitakuinamia. Jua na mwezi vitakuinamia. Jua na mwezi vitakuinamia. Wanaopambana na huduma hii kwa jina la Bwana wa majeshi, jua na mwezi vitainama ndani ya huduma hii. Kuna huduma zinadharau mahali hapa, zinatuma mapelelezi kila wakati, waje kupeleleza ni nini kinaendelea. I declare, I prophesy in Jesus name. Katika jina la Yesu aliye hai natangaza jua na mwezi vitainama hapa.
Ikiwa mtakubali kubadilika, hii sio mimi nasema, ni Bwana asema. Ikiwa mtakubali kubadilika, jua na mwezi wanakuja kusujudu hapa. Mabadiliko haya uyasimamie. Unaanza wewe kubadilika, ya kwamba wewe sio wa vitu vya chini. Wanakuja na watoto. Usipobadilika wewe, hawa umewaua. Neema hii ufunike kupitia uwezo wa jina la Yesu. Pokea neema hii katika jina la Yesu. Ukiwa umenyosha mkono, sema asante Bwana, kwa kuwa tangu leo sitatangatanga, sitatangatanga. Jua, mwezi na nyota vitaniinamia, na kuanzia leo naenda Dota, naenda Dota. Ewe Shekemu, bye bye. Ewe Shekemu, bye bye. Ewe Shekemu, bye bye. Mara ya nne, ewe Shekemu, bye bye. Ewe Shekemu, bye bye. Mara ya saba, ewe Shekemu, bye bye. Naingia Dota, naingia Dota, naingia Dota, naingia Dota, naingia Dota. Mara ya sita naingia Dota. Mara ya saba upige kelele ya ajabu. Pokea tu, pokea tu, pokea tu, pokea tu, pokea. Dota ni yako, Dota ni yako. Hiyo ni nguvu ya Mungu. Mwacheni hapo hapo, mlinde tu hapo hapo, mlinde tu hapo hapo. Vipo vipindi vya nguvu ya Mungu, vipo vipindi vya kutoa pepo. Pokea nguvu ya Bwana, pokea Roho Mtakatifu, pokea uweza, pokea mamlaka, pokea kupenya. Vuka mto huo, vuka mto huo, vuka mto huo, nenda ng'ambo, vuka, nenda ng'ambo. Pokea mamlaka, pokea uweza, pokea nguvu, pokea ulinzi, uwe na mamlaka. Roho Mtakatifu afanye kazi kwako. Pokea, vuka ng'ambo, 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 vuka ng'ambo. Ah, kuna mtu anavuka. Namuona mtu anavuka. Mto umeshindwa, mawimbi yameshindwa, nyoka za kwenye mto zinashindwa, mamba zinashindwa. Anavuka, amekaribia. Vuka, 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 vuka. Naongea na watu ulimwengu wa roho. Vuka mto kwa jina la Bwana. Vuka mto kwa jina la Bwana. Vuka mto kwa jina la Yesu aliye. Vuka mto, nenda mbele, songa mbele, na unakokwenda ni Dothan. Hakuna magonjwa, hakuna pepo, hakuna njaa, hakuna kuishiwa. Vuka mto, vuka, vuka, na vipawa vyako vikamate, na injili yako ikamate, na utumishi wako ukamate. Nenda, vuka, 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 vuka. Nataka kuomba na wale ambao wana wito wa injili. Bwana ananiambia vipo vipawa vina wito wa injili. Nataka kuomba na hao ambao wana wito wa injili. Nataka kuomba na hao katika jina la Yesu. Mnitolee huyu, mniwekee hapo kwa jina la Yesu. Na lazima leo afunguliwe, mpaka afunguliwe leo. Nataka kuomba na Sema tunataka leo, tunataka leo, nataka, nataka, nataka. Bwana nitie nguvu. Njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa, katika jina la Yesu aliye hai. Neema, uwe wa kike uwe wa kiume, watu wa Injili, watoto wa Injili watakaoisukuma Injili ya kweli, ambao wanataka Bwana awatumie vitu vya kweli ndani ya maisha yao, katika jina la Yesu aliye hai. Toa hiyo kwa jina la Yesu aliye hai. Kizazi tulicho nacho, kizazi tulicho nacho, kizazi kilicho nacho kinataka makamanda waipeleke Injili katika jina la Yesu aliye hai. Hebu ukifika hapa, endelea kumwambia Bwana, naomba unitumie katika jina la Yesu aliye hai. Jehova, Jehova wa ajabu, hawa ni wanao wa kizazi kipya ambao Jehova unataka watumie. Nami mtumwa wako nahitaji neema kubwa, neema kubwa, neema kubwa iwe juu yao. Bariki maisha yao, bariki maisha yao, bariki maisha yao, bariki huduma zao, bariki vipawa vyao, bariki moyo wa kukutumikia. Weka mzigo wa Injili, wakafanye kazi yako popote watakapoenda. Shetani asiwaweze, mapepo yasiwaweze, uchawi usiwaweze, maadui wasiwaweze. Wajapopigwa vita, Bwana kawape kushinda. Wajapotafutwa, Bwana kawape kushinda. Wajapozongwa, Bwana kawape kushinda. Huyo anakimbia, huyo huyo mshike katika jina la Yesu aliye hai. Neema ya Bwana iwe juu yako, iwe juu yako, iwe juu yako, iwe juu yako, iwe kwako tangu leo, tangu leo, tangu leo, tangu leo, iwe kwako, iwe kwako tangu leo, iwe kwako tangu leo, iwe kwako tangu leo, tangu leo. Pokea, pokea neema hii, pokea neema hii, pokea neema hii kwa jina la Yesu. Pokea neema hii kwa jina la Yesu. Pokea neema hii, pokea neema hii, pokea kwa jina la Yesu, pokea kuanzia sasa, pokea iwe kwako kwa jina la Yesu. Pokea neema hii iwe kwako kwa jina la Yesu. Asiwepo wa kukushinda kwa mabaya, asiwepo mtu wa kukukatisha tamaa, asiwepo mtu wa kukuvunja moyo. Tumika na Bwana, fanya kazi madhabahu ya Bwana, weka msimamo kwa madhabahu ya Jehova katika jina la Yesu aliye hai. Neema hii iwe juu yako, upako wa kimungu uambatane na wewe, asiwepo mtu wa kukufanyia mabaya akashinda. Niliyekugusa nenda kakae, niliyekugusa kichwani nenda kakae, kwa jina la Yesu aliye hai. Niliyekugusa mwingine baki hapo, iwe kwako kwa jina la Yesu. Nikikugusa unaenda, unamwachia nafasi mtu mwingine, iwe kwako. Pokea kwa jina la Yesu, iwe kwako, iwe kwako, iwe kwako, iwe kwako kwa jina la Yesu, iwe kwako, iwe kwako, iwe kwako. Wengine wa mishonari, wengine watatoa fedha kwa Injili, Mungu atawabarikia kwa njia hiyo. Wengine wataombea mtumishi wa Mungu. Iwe kwako, iwe kwako kwa jina la Yesu. Nyota yako ikaangaze, wasiichomoe nyota yako, itasaidia wazazi. Iwe kwako kwa jina la Yesu. Pokea uweza na nguvu, ukawe msaada kwenye kazi ya Bwana, kwenye injili ya New Generation, na uzao wako ubarikiwe. Naomba huyo mtoto mama, na uzao wako ubarikiwe, iwe kwako. Pokea kwa jina la Bwana, iwe kwako. Iwe kwako, iwe kwako, iwe kwako tangu sasa kwa jina la Yesu. Iwe kwako, iwe kwako tangu sasa. Pokea mamlaka, iwe kwako.
Kwa jina Yesu. Iwe kwako, pita. Iwe kwako kwa jina Yesu. Iwe kwako kwa jina Yesu na uzao wako. Iwe kwako kwa jina Yesu. Iwe kwako, pokea. Iwe kwako kwa jina Yesu. Iwe kwako kwa jina Yesu. Funguka. Funguka. Moyo wa Injili uwe kwako. Iwe kwako kwa jina Yesu. Iwe kwako. Iwe kwako kwa jina Yesu. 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 Iwe kwako. Iwe kwako kwa jina Yesu. Iwe kwako kwa jina la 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 Yesu. Iwe kwako. Iwe kwako kwa jina la Yesu. Iwe kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Iwe kwako tangu sasa. Tangu sasa. Tangu sasa mwachie huyu. Toka. Toka kwa jina Yesu. Iwe kwako kwa jina Yesu. Iwe kwako kwa jina Yesu. Iwe kwako. Asichomoe mtu nyota aliyokupa Bwana. Iwe kwako. Wanaogombana naye wameshindwa. Iwe kwako kwa jina Yesu. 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 Kwa jina Yesu iwe kwako. Iwe kwako kwa jina Yesu. Tangu sasa iwe kwako. Iwe kwako kwa jina Yesu. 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 Iwe kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Iwe kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Iwe kwako. Iwe kwako kwa jina Yesu. Iwe kwako. Neema hii iwe kwako kwa jina Yesu. Iwe kwako kwa jina Yesu. Iwe kwako. Mwachieni huyu. Mwachie. Nasema mwachie. Nasema mwachie. Mwachie. Tangu sasa. Funguka. Funguka. Toka. Iwe kwako kwa jina Yesu. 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 Iwe kwako kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Iwe kwako kwa jina la Yesu. Iwe kwako. Iwe kwako kwa jina la Yesu. Iwe kwako. Iwe kwako kwa jina la Yesu. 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 Iwe kwako kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Iwe kwako kwa jina la Yesu. Iwe kwako kwa jina la Yesu. Iwe kwako. Iwe kwako. Utakuwa salama. Ukibaki na hao waliokutuma unakufa. Sema amen. Kanisa la Bwana sema amen. Watoto wa Bwana sema amen kubwa. Msalimie mwenzio, mtu wa kushoto na wa kulia. Mwambie ubarikiwe na Bwana. Roho wa manabii utii manabii, tulia. Roho wa manabii utii manabii.
Ile roho inayoshika mapato ya kanisa hili nasimama kinyume nayo. Wale watu walio wazi kutumika na mchungaji huyu, lakini wanazuiwa na madhabahu zingine, na bomoa hizo madhabahu. Wale walioapa ya kwamba lazima watazuia uchumi wa mji huu, wa nyumba hii ya Mungu, na wafuta katika jina la Yesu. Na wafuta katika jina la Yesu. Mipango ya mwaka ya adui juu ya huduma hii na mtumishi wa Mungu aliyopo mahali hapa, mipango ya miezi ya adui, mipango ya miaka 2, 3, 4, 5, 6, 7, mipango ya miaka 10, mipango ya miaka 15 ijayo inayopangwa vibaya juu ya huduma hii na mtumishi wa Mungu, naifuta katika jina la Yesu Kristo. Natangaza ufahamu wenye viwango vikubwa, ufahamu utakaokopi na watu wa juu, ufahamu ambao hamtawakwaza walio juu kwa sababu ya ufahamu wenu kuwa mdogo. Na utamka ufahamu wa viwango vya ajabu ili mtanuke zaidi na zaidi. Neema hii iwe kwenu kuanzia sasa katika jina la Yesu. Mtu mmoja apige kelele aseme amina.